Tafsiri ya ndoto. Ndoto ya kuota kama unakanyaga kinyesi au umekanyaga kinyesi au umepakwa au umefika mahali umekuta hakuna njia ili upite, lazima ukanyage kinyesi, na unakuta unapita kwa shida. Na mtu mwingine unaota ndoto ni kama kuna kinyesi umepakwa kwenye mwili wako au kuna kinyesi ambacho umeambatanishwa nacho katika njia yako au katika mambo yako mbalimbali. Hii ni roho ya kuchafuliwa. Maana yake kuna mtu au kuna watu wanakuchafua, wanakuchafua kabisa ili usionekane wewe ni mzuri, uonekane wewe ni mbaya, na njia zako zichafuliwe. Mtu unayeota ndoto hii una vita kubwa ya maneno. Yaani kuna watu wanainua maneno ya fitina ya uongo ili kukufanya uonekane mbaya. Na wakati mwingine unaweza ukawa unapambana uweze kuinuka, alafu unakuta kuna mtu mwingine amekuja amekuletea tu uharibifu, amekuletea tu changamoto ili uonekane wewe ni mbaya. Yaani ni mara nyingi ni mtu ambaye unakuwa unasingiziwa mambo mengi, na wakati mwingine unakuta hauna nguvu ya kujibizana na ya kusema, lakini unakuwa ni mtu wa kuchafuliwa chafuliwa, unakuwa ni mtu wa kunenewa uongo, kuvurugiwa mambo, na wakati mwingine kutengenezewa mambo ambayo hayakuwa ya kwako. Nini cha kufanya? Ni maombi. Maombi ni dawa. Maombi ni uponyaji. Maombi ni ushindi wetu. Maombi ni nguvu zetu. Maombi yataweza kusaidia kutoka hapo. Maombi yanaweza kusaidia kuishinda hii roho ya kuchafuliwa. Huko mwingine ndoto hii imekuwa inajirudia rudia mara kwa mara, imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Unawaza inamaanisha nini? Una roho ya kuchafuliwa, una roho ya kuvurugiwa mambo, una roho ya kuonekana wewe ni mbaya. Wakati mwingine unaweza kaitwa maneno mabaya ambayo sio ya kwako. Unasema watu wanawezaje kuniita mimi maneno haya? Wanawezaje kunisingizia vitu hivi? Ni kwa sababu umeambatanishwa na roho ya kuchafuliwa. Maombi ya kuyafanya. Twende mbele za Mungu, kataa hiyo roho. Jivue roho ya kukataliwa. Jivue vazi la kuchafuliwa. Bwana Mungu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu. Inua mkono wako juu, funika macho yako. Ninaondoa kwenye hii roho ya kukataliwa, roho ya kuchafuliwa, roho ya kuonekana mbaya, vita ya maneno. Ewe adui ambaye umeleta uharibifu ndani ya mtu huyu, ninakuondoa kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa. Naona nguvu ya Mungu inapita hapo ulipo. Naona uponyaji wa kimungu unapita. Naona hilo vazi linaondoka. Ninalivua hilo vazi la giza. Nalivua hilo vazi la kuchafuliwa. Ewe roho ya kuwekewa uchafu, ewe roho ya kupakwa kinyesi kwenye uso, toka kwa jina la Yesu. Achia kibali cha mtu huyu. Achia kibali cha mtu huyu. Achia kibali cha mtu huyu. Kila mnapovuruga mambo yake, mnapomfanya aonekane tofauti na alivyo yeye, nakataa hiyo roho ya giza, nakataa hiyo roho ya kipepo, ikuachie kuanzia sasa. Funguliwa ewe malango ya kuzimu, ewe roho ya uharibifu uliyekaa kwenye malango ya ndoto, uliyekaa kwenye malango ya ndoto, hii ndoto naiachanisha nawe. Ninakukomboa kwenye hiyo roho ya giza, kwenye huo uharibifu wa kuchafuliwa, kwenye uharibifu wa kuchafuliwa. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake. Kila unayemchafua kwa namna yote ile, ninakukamata katika ulimwengu wa roho. Ninaharibu njia zako, naharibu kazi yako, iharibiwe kwa jina la Yesu. Funguliwa mahali unaponisikia, pokea ufungulivu. Huo uchafu wote nauondoa, hilo vazi la kukataliwa, hilo vazi la kuchafuliwa, toka, toweka kwa jina la Yesu. Ewe vazi la kuchafuliwa, hauna mamlaka, ninakuondosha kwa jina la Yesu. Moto ulao, nateketeza kila uchafu, nateketeza kila hila, nateketeza kila kazi ya giza kwa jina kuu la Yesu Kristo. Funguliwa, pokea ufungulivu, pokea kibali, pokea ushindi, pokea nguvu mpya. Hiyo ndoto naikemea kwenye malango yako kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na akutie nguvu. Usiogope. Mungu amekuosha na amekutakasa kwa damu ya Yesu. Endelea kuambatana nami katika maombi endelevu na tafsiri ya ndoto zingine. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekusaidia. Naamini Mungu amefungua fahamu zako. Unatamani uwasiliane nami au uachilie sadaka yako ya hiari? Karibu. WhatsApp namba ni hiyo inaonekana kwenye skrini yako, lakini namba za sadaka ni hizo pia zinazoonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki. YouTube channel andika Maombi ni Dawa, TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.